Mheshimiwa Rais wetu bwawa la kuchota la kukinga maji ili wananchi waweze kupata maji ya mifugo yao sehemu ya Kalemela. Kweli sio kweli? Kwa hiyo tunangojea likamilike, lakini serikali yako inaendelea kuchimba na kuhakikisha kwamba linaisha ili wale watakaotaka kufuga samaki wafuge, watakaotaka kunywesha mifugo yao, na hata watu wakitaka kwenda kutembea weekend kwenye bwawa. Mheshimiwa, tunakushukuru sana, na sisi tutakuwa tunaenda weekend kwenye bwawa kufurahi. Kweli sio kweli? Kwa upande wa maji tunashukuru sana, na mainjinia walikuja kutoka Dodoma, wameangalia pia sehemu ya hizi mbili ambako wataongeza bwawa lingine. Dr. Samia oye! Nakushukuru sana mama, kwa sababu maji kwa kweli ndio kipaumbele chetu hapa. Lakini ilani ya uchaguzi imeeleza vizuri, kwa hiyo tunaishi kwa matumaini. Lakini pia changamoto nyingine tuliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais wetu na mgombea urais, tulikuwa tuna shida sana ya umeme hapa, kweli sio kweli? Lakini serikali yako Mheshimiwa ikaleta bilioni 40. Tayari kituo cha kupozea umeme kiko Vumilia, sehemu ya Uhuru. Alikuja Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Biteko ambaye pia ni waziri wa nishati, akasema endeleeni, mitambo iko tayari. Tunakuomba tu mama, ikikupendeza wewe au utakayetaka wewe, ukishamaliza uchaguzi njoo tuzindulie mheshimiwa, tutafurahi kukuona Urambo. Kweli sio kweli? Umeme oye! Sasa hivi tuna umeme wa uhakika. Au tunamshukuru Mungu, tunakushukuru baba. Asante sana. Tatizo la umeme hamna kabisa. Lakini pia mheshimiwa, serikali yako kwa kuthamini kilimo, wamekwisha kuja hapa mawaziri kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kusaidia wakulima wa tumbaku. Kweli sio kweli? Kwa kweli zao tunaotegemea la uchumi hapa ni tumbaku, lakini serikali imekuwa ikitusikiliza tukiwa na changamoto. Haiwezi kuwa tuna nani yote yanakwenda vizuri, kuna mengine saa nyingine yanakwama, lakini uzuri wake Wizara ya Kilimo iko makini. Tuna wengi maafisa wanakuja kutusaidia kuja kuangalia jinsi gani ambavyo tutatatua changamoto mbili tatu zinazojitokeza. Lakini tunaamini serikali yako, na hasa baada ya mimi kusikia hotuba ya jana Nzega, jinsi waziri wetu wa kilimo anavyojieleza, changamoto zote kwa kweli zinafanyiwa kazi. Wakulima tumbaku oye! Tumbaku oye! Tumbaku oye! Mheshimiwa Dr. Samia, kwa upande wa afya, mtu ni afya. Na sitaki kusahau juzi ulipokuwa unaongelea juu ya siku 100, nakumbuka ulizungumzia juu ya utalifanyia kazi swala la kuzuia maiti kutokana na jinsi kushindwa kulipa madeni. Tena nimekuwa nakufuatilia mimi lile jambo la kusema kwamba analifanyia kazi swala la jinsi gani ya kusaidia maiti zisishikiliwe. Dr. Samia anasema Usisi ampo, mnakumbuka walivyopata tabu. Bwana mmoja alipofariki, alipokuwa na mamilioni anadaiwa hospitali. Vumilia, mnakumbuka. Sasa mama alivyotamka Dr. Samia kwamba analifanyia kazi swala la maiti ambazo zina madeni makubwa, mimi naamini Dr. Samia jambo hilo utalifanyia kazi. Kwetu limekuwa ni changamoto. Wanalia, wanakuja mbunge, na naogopa nisilie sana, hasa hii tukio la mwisho lililotokea Usisya ilikuwa gharama kubwa sana, wameshindwa. Lakini serikali yako pia inajua jinsi ya kutusaidia sisi ambao hatuna uwezo. Lakini ile jambo nilitaka nikupigie simu ingawa siwezi kushukuru hili la kuangalia maiti ambayo inashindwa kuchukuliwa kwenda nyumbani kutokana na madeni makubwa ya hospitali. Mama, Mwenyezi Mungu akubariki. Dr. Samia oye! Hospitali yetu Mheshimiwa Rais ilijengwa mwaka 74 na ni ya siku nyingi, lakini serikali yako sikivu ilituletea milioni 900 kwa ajili ya kufanya ukarabati. Tukajenga majengo, badala ya kukarabati sisi tukajenga, tukaona tutaongezea na senti zingine. Tumejenga majengo manne, jengo la utawala na mengine tu ili kwa sababu ya kuokoa muda. Lakini tunashukuru sana.
Kwa kifupi, sekta ya afya imepata bilioni 6, inatusaidia pia vifaa tiba, wamejenga pia na x-ray room na kadhalika. Lakini nashukuru sana Dr. Samia oye! Sekta ya afya imetumia kama bilioni 28. Mheshimiwa, asante sana Mheshimiwa Rais. Tumepata shule za sekondari 5, shule za msingi 10, tumepata vyumba vya madarasa 470, tumejenga nyumba za walimu 34. Dr. Samia oye! Elimu oye! Asante sana mama. Kwa kweli ningetaja yote, lakini kwa sababu najua una safari zingine, lakini niseme kwamba najisikia vibaya kutokutaja. Lakini pia ukija kuona kwenye sekta ya barabara, Dr. Samia tunakushukuru rais wetu, barabara kama ulivyoona ziko ambazo tumetiwa lami, ziko kama kilomita 17 za lami, lakini pia ziko kilomita nyingi za ambazo ni za changarawe. Tunajua ilani yako, mimi nimeisoma vizuri, ilani yako imeeleza vizuri kabisa na barabara zile ambazo zitaguswa kwa upande wa lami na kwa upande wa changarawe kutokana na ilani ya uchaguzi iliyoweka. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Sasa Mheshimiwa Dr. Samia, mengi umetufanyia, lakini naomba tu nikukumbushe jambo moja. Ulipokuja tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2022, ulikuja Tura kuja kuzindua ile barabara ya kutoka Tabora kwenda Manyoni. Ile barabara mheshimiwa ulifungua wewe, lakini naamini kwa wale ambao wamepita ile barabara ile wameona mabadiliko makubwa, mabadiliko makubwa sana. Watu wamejenga mheshimiwa mahoteli Tura kule na kwingine kwingi tu, wamejenga mahoteli, wamejenga petrol station, wakina mama ntilie wameweka sehemu zao za kunywesha watu chai na kadhalika. Vijana umeona wameweka wengine asali wanauza. Maana yake nini? Barabara inafungua, inaongeza uchumi. Sasa niliomba bungeni, lakini pia nikaomba, na mimi naamini kabisa Dr. Samia mama yetu utatufikiria na sisi tupanue barabara zingine ili kuongeza aina mbalimbali ya kuongezea uchumi wetu. Kwa mfano, tuliomba barabara ya kutoka Usongerani Usoke kwenda Sikonge, ni kama kilomita 59 hivi. Sasa tuliona kwamba ile barabara ya kutoka Usoke kufika Sikonge na yenyewe itafungua milango. Na ishukuru serikali unayoiongoza mama, imekubali, imeleta usanifu pale kutoka Tutuo mpaka itakwenda kutoka Usongerani mpaka Tutuo, na walikuja kuzindua. Sasa hivi wanafanya usanifu na imo kwenye ilani ya uchaguzi. Dr. Samia oye! Usoke mpo? Haya, semeni asante Dr. Samia. Sasa Mheshimiwa Dr. Samia, tuliona hivi kwa kuwa ile imefungua njia, maana ni kwamba magari yatakuwa yanatoka Kigoma, hayana haja ya kwenda Tabora. Yakifika pale Usoke yanakata kulia, yanakwenda Sikonge, yanakwenda mpaka Sikonge, itakuwa lami tu kwa watu wanaotaka kwenda Mbeya, wanaotaka kwenda Rukwa, hawana haja ya kwenda Tabora. Na hali kadhalika wanaotoka Kigoma, yani watakuwa wanapita kwa hawana haja ya kwenda. Lakini tulikuwa tunaomba hivi kwa niaba ya wananchi wa Urambo. Urambo mpo? Tunaomba kwa heshima na taadhima watu wanaotoka Ulyankulu sasa. Ulyankulu ukifika pale Kashishi ni karibu kabisa na Kahama. Kwa hiyo magari yatakuwa yanatoka Kahama, hayana haja ya kwenda Tabora. Yatapita Ulyankulu, Ulyankulu yanakuja Urambo, itakuwa lami tupu, ikitoka hapa inakwenda pale Usongerani, inakwenda mpaka Katavi. Kwa hiyo itakuwa imetusaidia kufungua biashara nini kama ilivyofungua ile barabara ya Manyoni. Mheshimiwa, kwa heshima na taadhima, naamini kabisa ulivyoiweka mle ndani kwenye ilani ya uchaguzi yale mabarabara, naamini kabisa Ulyankulu na yenyewe inaweza kufanyiwa kazi ili na sisi tupate tufungue milango kutoka Kahama wanakwenda mpaka huko. Dr. Samia oye! Dr. Samia, namalizia, naomba tu unisamehe. Naomba nimalizie kidogo tu. Mheshimiwa Rais, kama ulivyoona sisi sehemu nyingi za maeneo yetu tulikuwa tunaona ni vizuri ukatuongezea pia na barabara zingine kadri serikali itakavyoona, kwa sababu mimi naamini kabisa wewe unapenda maendeleo na unatufikiria pia sisi, hatuna shida kabisa, tunategemea kwamba tutapata tu. Kitu kikubwa ni kukuombea wewe. Wananchi wa Urambo, mmemuona Dr. Samia?
Mmeona roundabout aliyotupa pale? Sasa nani kati yenu nyinyi anaweza kusubutu kutokumpa kura Dr. Samia? Dr. Samia! Dr. Samia! Haya, mimi Dr. Samia mheshimiwa, nakuomba kitu kimoja tu. Naomba nikuombe kura kwa njia ya utaratibu wa Urambo. Naomba nisamehe sana na MC, katibu mwenezi. Naomba tukuombee kwa namna ambayo utaona ndivyo tunavyoomba kura hapa Urambo. Naomba uniruhusu mama. Jamani, wale wagombea wa Urambo wako wapi? Njooni tumuombee kura mama kwa njia ya nani. Wakina mama oe! Nyie mnajua nyie milioni 800 walitoa hapa kwa ajili ya mikopo yenu. Njooni msimame hapa na vijana. Mama, tunaomba tukuombe kiutamaduni.
Wana Urambo oye! Mheshimiwa mbunge anayegombea jimbo la Urambo hoye! Haya, tuwaone wanavyoomba kura kwa utaratibu wao. Karibuni waheshimiwa. Haya, asanteni. Mama Sita, karibu hapa juu uweze kuzungumza umalizie. Karibu. Haya, mpigieni makofi Mama Sita. Mama Margaret Sitta oye!
Dr. Samia. Nyinyi mnafikiri mchezo? Tuna halmashauri 184. Sisi kuja kutuletea bilioni 240 sio mchezo. Dr. Samia oye! Haya, wangapi mtampa kura? Yeah. Dr. Samia! Dr. Samia! Haya, na hawa madiwani mtawapa? Hawa wanaotokana na CCM eh? Urambo eh!
Haya, Mama Sita hoye! Baada ya kumsikiliza mgombea